Ya msanii kutoka pande za pwani K.O Kenya aliyekuwa kwenye label ya 001 Music amejitokeza leo na kuomba msaada kwa mtu yoyote aliye na uwezo wa kumsaidia. Anasema mama yake mzazi amekamatwa na polisi na kupelekwa kituoni. Kitendo hicho yadai kuwa kilitokea tangu Jumanne mwezi huu wa Oktoba. Anasema mamake anasingiziwa na kosa la kuhamasisha vijana kugoma kuhusu kesi za mashamba. Kwa hivyo polisi wamemkamata na kumpeleka kotini. K.O anasema mamake yupo innocent na yasema kuwa hao ni watu wamelipwa ili kumsingizia mama yake, na anasema kuna uwezekano watu hao walikula pesa za makateli fulani alafu hawajui watazilipa vipi, na hivyo basi kumtumia mamake K.O kama kisingizio. K.O ambaye kwa sasa yupo chuoni Multimedia University anasema hana cha kufanya kwa kuwa yuko mbali, hivyo basi anaomba msaada kwa mtu yoyote. Pia ameongezea akisema mamake alipelekwa kotini na kumwambia kuwa faili za kesi hazionekani, hivyo basi ilikuwa niende tena Ijumaa, ila mambo akakoseka tena na kumuita kesini kabla ya hiyo siku kufika. Mashabiki wamejitokeza na mitazamo yao tofauti, wengine wakisema ni kiki za albamu yake ambaye ako karibu kutoa ni Jimbi Village. Lakini hapa tuongee tu ukweli, kiki hadi ya kupelekana kotini jameni, pengine hapa kuna ukweli fulani, ijapokuwa K.O kuna kiki alikuja nazo kama ya kusema kuwa yamtaka Notiflow, lakini hii pengine kuna ukweli fulani, ama ushabiki waonaje? Acha tumsikize K.O mwenyewe alivyosema hapa, na usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Acha tumsikize K.O mwenyewe alichokiongea.
How are you, my good people? Mimi ni K.O Knockout Jimbi kutoka 001. Leo nimeamua nirekodi hii video kwa sababu kuna polisi walimshika mama yangu since Tuesday, wakampeleka bezi fulani hapo Mtwapa. Walimpeleka hapo juu ya ishu za mashamba, wakisema kwamba mamangu ndo ana incite vijana washikane wavamie mashamba ya watu. Lakini ukiangalia ukweli, kuna watu ambao wamekula pesa za makatel fulani ama mashangingi fulani, na hao watu hawajui hiyo pesa watairudisha vipi. So amemwekelea huu mzigo mamangu ndo aonekane ameplan hizi vitu zote, wakati kiukweli kabisa mamangu hana kosa lolote. Hata ukizingatia jana wamempeleka kotini, wakasema faili yake haionekani na hakuna ushahidi wa kutosha. Wakasema koti next itakuwa Ijumaa, lakini ajabu ni kuwa haijafika Ijumaa, leo Thursday tayari wamesema mamangu arudishwe kotini. Sasa me I'm calling for anyone who can help me, kwa sababu mi niko shule kiukweli. Toka hiyo Thursday, hiyo Tuesday nipigiwe simu niambiwe mamangu ameshikwa, vile wamempeleka mbio, kwa sababu hata before that walikuja nyumbani wakavunja milango.